Unakutana mtu anakubali kutumia uongo kwa sababu ya pesa, apate pesa, anapindisha fatwa kwa sababu anaisikia hiyo fatwa ni mtu wake wa karibu, ni tajiri wake, ili asimuuzi. Washekhe wa leo tunafikia hatua ya kupamba pamba batil ili tusiwauzi watu wa karibu yetu, warafiki zetu, matajiri wetu, ili isionekane kama tumeleta mfarakano. Baadhi ya mashekhe wa leo anaogopa, bana, hii fatwa nikileta itakuwa niwafarikisha watu. Kweli hili ndio la haki, lakini kilisema kuna watu kundi likubwa watalikataa. Mtu anaogopa kusema haki. Hapana, Allah analaumu. Allah anasema tumechukua ahadi kwa wana wa kitabu, la tubayyinunahu linnasi wala taktumuna, bainishieni watu haki msifichi. Fanabadhuhu waraa dhuhurihim, baadhi yao wakatupilia haki na kitabu nyuma migongo yao. Allah mwisho anasemaje? Fabisa ma yashtarun, walifanya biashara mbaya. Unafanya biashara ya haki na mapato madogo ya kidunia. Zungumza haki, atakayekupenda kupende, atakayekuchukia kuchukie. Wa qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, katika suratul Kahf. Sema haki kutoka kwa Mola wako, atakayetaka amini, atakayetaka iache.